Mathayo sura ya 17 mstari wa 19.
Ndio. Wale wanafunzi
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha,
kwa faragha, manake sirini,
wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
wakamuuliza. Neno mbona sisi, manake mbona wewe uliweza, mbona sisi hatukuweza?
How come we could not?
Tofauti yetu na wewe ni nini?
What is our difference between you and us?
Sema amen. Alafu kilichowafanya wamuulize sio kwa sababu walishindwa, walijua kushindwa labda ni kawaida, lakini kilichowafanya wamuulize waliposhindwa, Yesu alipokuja, badala ya kuambia hongera mmejitahidi, anaambia nyinyi kizazi kilichopotoka
And what made them ask him? Not because they were defeated, because they thought it was normal. But what made them ask when they were failed, when Jesus came, instead of congratulating them, he said, you perverse generation that does not believe, how long shall I carry you?
kisichoamini, nitawabeba mpaka lini? Nitakaa nanyi mpaka lini?
How long shall I stay with you?
Manake sio level yenu kushindwa, mnatakiwa kushinda.
It means it's not your level to be defeated. You're supposed to win.
Haleluya! Manake kushindwa kwenu sio kwamba tatizo ni kubwa, sio kwamba nyinyi hamuwezi.
Your defeat is not that the problem is big. It's not that you're unable.
Mistake iko kwenu, wala sio kwa shetani.
The mistake is with you, not with the devil.
Nataka nikwambie, shetani sio tatizo tena katika maisha yako.
I want to tell you. The devil is not a problem again in your life.
Nasema shetani sio tatizo, magonjwa sio tatizo, wachawi sio tatizo, mapepo sio tatizo.
Devil is not a problem. Disease is not a problem. Witches are not a problem. Demons are not the problem.
Tatizo ni imani yako.
Problem is your faith.
Ndio. Sema imani yangu.
My faith.
Inua mkono juu, sema imani yangu.
Lift up your hand and say, my faith.
Sema tena imani yangu.
My faith.
Imani yako iongezeke leo.
May your faith increase today.
Kule nyuma imani yako iongezeke leo.
May your faith increase today.